Mwenyezi Mungu atuambia inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika swala inamkataza mtu kufanya mambo machafu na mambo maovu. Lakini iweje mimi naswali swala tano kwa jamaa, lakini nikitoka bado mimi ndio mwizi, nikitoka bado mimi ndio nasengenya, nikitoka bado mimi ndio nasema urongo, nikitoka bado mimi ni mzinifu? Tatizo liko wapi? Tatizo ni swala au ni mimi mwenyewe? Tukiamba insana mwenyewe sajipime, kwa sababu maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatuna shaka nayo. Ukitia shaka wewe ushakuwa si katika Uislamu, ukitia shaka na Mwenyezi Mungu. Sasa mimi nafanya ibada ambayo tuambia inanikataza mimi na kuniweka mbali mimi na machafu na maovu, lakini bado nayafanya. Kosa liko wapi? Kosa liko kwa mimi ambaye kwamba ninaswali. Kwanza nijiulize, ninapokwenda kuswali, ninapotoka nilipokuwako, nimesikia adhana, naenda kuswali. Mtu yoyote ukimuuliza kumeadhiniwa, ukamwona elekea msikitini, uenda wapi? Atakwambia naenda kuswali. Kwa nini? Kwa sababu nimesikia adhana. Amesikia adhana, ndio jawabu aenda kufanyaje? Yuenda kuswali. Ndio swala zetu tunazoswali, lakini bado tuendelea na kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni wakati unapokwenda kutia nia au unapokwenda kuswali, mimi naenda kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndipo utapata matunda ya kule kuswali kwako.